Karibu mpendwa katika mfululizo wa masomo yetu ambayo yamekuwa baraka katika maisha yetu ya kila siku, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tumekuwa tukijifunza, tukipata ufahamu ambao unatusaidia kutupa uhuru. Tunamshukuru Mungu tena kutupa kibali kwa majira haya kukutana na wewe mahala hapa ili kujifunza lile neno ambalo ameweka ndani ya moyo wako. Na leo tutakwenda kujifunza vitu ambavyo adui amekuwa akivitumia ili kutukamata na kutuweka kwenye gereza la kiutumwa na kuharibu maisha yetu. Vitu ambavyo adui amekuwa akivitumia kutoka katika maisha yetu, lakini adui anavitumia vitu hivyo hivyo kutoka kwenye maisha yetu kutufunga katika magereza yake na kutuharibia hatima zetu, kuharibia baraka zetu, kuharibia mustakabali mzima wa baraka ambazo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tunakwenda kujifunza vitu hivi kwa nini? Tunakwenda kujifunza vitu hivi ili tupate maarifa. Wataifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Unapofahamu kwamba adui ametumia nini kuharibu maisha yako, unapoingia kwenye maombi unakuwa na uwanja mpana wa kimashambulizi. Unajua upige wapi silaha yako, ukomboe kitu gani, utengue kitu gani, ubatilishe kitu gani na uachilie baraka ya kitu gani. Kwa hiyo tunafundisha hivi si kwa maana ya kwamba kutaka kufundisha vitu vya giza, hapana, lakini tutafundisha hivi kwa sababu vipo kwenye Biblia na vimewekwa kwenye Biblia ili kutupa maarifa, ili tuvitumie kimaarifa hayo kimaombi kupingana na ile mipango ya adui ambayo ameweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo katika somo hili nitakwenda kukufunulia vitu kadhaa ambavyo adui amekuwa akivitumia kutoka kwenye maisha yetu ili kutufunga, ili kutuweka kwenye gereza, ili kuharibu maisha yetu ya kila siku, ili kuharibu baraka zetu, ili kuharibu ile hatima ambayo Mungu ametupatia, ambayo Mungu ameweka ili tuitumikie, lile kusudi la kimungu ambalo ameweka ili kututumikia, ili tuweze kulitumikia. Na kupitia haya maarifa baadaye tutakwenda kwenye maombi. Kwenye maombi tutaomba kwa maarifa haya ili kuweza kukomboa maisha yetu, kukomboa na kujitoa katika vile vifungo. Kwa hiyo shabaha yetu ni kupata maarifa, na tukishakwisha kuyapata maarifa kuyatumia kwenda katika maombi ili kupata ukombozi utakaotuweka huru ili tuweze kumtumikia Bwana inavyopasa. Nataka nikupe kitu cha kwanza kabla sijakupa neno ambalo litatusaidia kukupa maarifa zaidi. Kitu cha kwanza ambacho nataka tuangalie katika siku hii ya leo. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiangalia katika siku hii ya leo ni kitu gani ambacho adui anakitumia kama lango, anakitumia kama njia, anakitumia kama kifaa cha kazi yake kuharibu maisha yetu na kutukamata na kutuweka kwenye magereza. Kitu hiki ni kitu gani? Kitu cha kwanza ni unyayo wetu ama miguu yetu, pale ambako tunakanyaga na tunaacha alama ya miguu yetu. Adui anaweza kutumia hiyo alama ambayo umeacha kwenye ardhi kufunga maisha yako, kukukamata na kukuweka kwenye magereza yake, kukukamata na kuharibu vitu vizuri ambavyo Mungu amekusudia kuvitenda katika maisha yako. Ile alama ya unyayo wa mahala ulipokanyaga, adui anaweza kuitumia kama lango la uharibifu. Wacha nikusomee neno ambalo litakupa maarifa, neno ambalo litakufunulia siri hii ambayo ya kwanza kabisa nimekupatia. Tutakwenda kusoma vitabu viwili na vyote vinazungumzia swala hili na wewe utaweza kupata ufahamu. Tuanze na kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 21 na 22. Ezekieli 21 mstari wa 21 na 22. Tuone hiki kitu ambacho nimetoka kukwambia, hii kitu ambacho adui amekuwa akikitumia. Tumuone adui anavyofanya kazi yake katika jina la Yesu, na tukiona tutapata maarifa ya kwenda kuomba na utapata ukombozi. Ezekiel 21 mstari wa 21 na mstari wake wa 22 pia. Mistari miwili kutoka kwenye hiyo kutoka kwenye hii sura ya 21, mstari wa 21 na mstari wa 22. Inasema hivi: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye vichwa vya njia hizi mbili, ili atumie uganga, akiitikisa mishale huko na huko, akiziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, ameviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inafafanua zaidi vizuri kabisa kwa uwazi ya kwamba kuna mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia panda.
Ili atumie uganga. Shabaha yake ya kusimama, sababu yake ya kusimama kwenye hiyo njia panda, ili atumie uganga. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini amesimama njia panda? Cha kwanza, amesimama njia panda kwa sababu anajua hawa watu aliowalenga lazima, kama hawajatokea upande wa kulia ama upande wa kushoto, lazima watapita katika hii njia, kwa sababu hapa ndio makutano ya wao kutoka ama kuingia katika mji wao, kutoka ama kuingia katika nyumba yao, kutoka ama kuingia katika mtaa ambao wanaishi. Kwa hiyo anajua lazima watapita eneo hili. Kwa hiyo amesimama hapo ili kutumia uganga, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili anasema kwamba katika mkono wake wa kuume ameshika kula ya Yerusalemu na anauliza terafi, akiziuliza terafi, anayatazama maini akiziuliza terafi. Sasa nisikilize nikutafsirie vitu hivi viwili, maini na terafi. Wacha nikutafsirie vitu hivi viwili. Terafi ina tafsiri mbili ambazo zinafanana. Terafi, tafsiri ya kwanza ni picha. Ukisoma Biblia ya Kiingereza neno terafi wamelitafsiri kama neno image, maanake kama taswira, kama picha. Kwa hiyo alipokuwa njia panda, maanake alikuwa anaangalia picha fulani, alikuwa anaangalia taswira fulani. Lakini terafi, tafsiri ya pili ambayo katika Biblia ya Kiingereza inaonekana inatumia neno terafim. Biblia ya Kiingereza nyingine inatumia neno image, Biblia ya Kiingereza nyingine inatumia neno terafim. Terafim ni vifaa ambavyo vinatumika kuwekea miungu, vinyago vya kimiungu ambavyo vipo katika madhabahu za miungu, vinyago fulani hivi ambavyo wao wanaviabudu, ambavyo wao wanajua vinatumika katika mambo yao ya kishirikina. Sasa huyu mtu amekaa pale anaangalia hizi taswira, anaangalia hizi picha, lakini anaangalia pia vinyago vyake, anaangalia ile miungu yake. Sasa anaiangalia kutoka wapi? Ama anaangalia taswira, tuanze katika taswira. Anaiangalia taswira gani? Anaiangalia kutoka wapi? Manake amekaa njia panda kwa sababu kuna mtu fulani alipita akakanyaga. Kutoka pale alipokanyaga, manake ameacha alama, ameacha picha, ameacha mchoro wa nyayo zake. Kwa hiyo anaangalia kwenye ule mchoro wa nyayo zako, alafu anaangalia pia katika terafim, kuangalia katika vile vinyago vyake. Kwa hiyo anaunganisha kile anachokiona huku na kile ambacho anaambiwa na yule Mungu wake ili kufanya uharibifu, kwa sababu pale mbele katika mstari wa 22 anasema anaweka vyombo vya kubomolea katika malango. Lango gani analolizungumzia? Ni lango la miguu, lango la nyayo. Maanake anatumia mchanga wako pale mara ulipokanyaga kwenye nyayo yako ili kuweka vyombo vya kuharibia, ili kuweka ngome. Anaposema kuweka ngome, maanake ili kukuteka, kukuweka chini ya himaya yake, kukuteka, kukuweka chini ya madhabahu yake, kukuteka, kukuweka chini ya mahala ambako anataka uwepo. Kwa hiyo ukielewa hivi, maanake utajua ya kwamba hata ukiingia kwenye maombi, utakapotaka kuomba, usisahau kuikomboa miguu yako, kukomboa nyayo zako, kukomboa mahala ambako uliwahi kukanyaga, ambako adui alitumia kufanya uharibifu, ambako adui alitumia kukufanya mateka. Unatupa silaha zako ukielekeza maeneo hayo, unatupa silaha zako ukielekeza kwenye hizo njia panda zao, unatupa silaha zako ukielekeza kwenye huo mchanga waliochota, unatupa silaha zako ukielekeza kwenye lango ambalo wameliteka. Unavunja hizo ngome walizoweka kwenye miguu yako, unavunja hizo ngome walizoweka kwenye nyayo zako, unavunja na kuteketeza kila walichofanya uharibifu kupitia nyayo lako la miguu. Unaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo miguu, unaachilia damu ya Yesu kwenye huo mchanga, unaachilia damu ya Yesu. Mayantoroboshata. Unapoomba kwa maarifa namna hiyo, unajikomboa, unajitoa kwenye hiyo madhabahu, unajitoa kwenye huo uteka, kwa sababu unajua yeye alitumia kitu gani kukukamata. Kwa hiyo na wewe unapokwenda kukomboa, unapita njia ile ile, unapeleka silaha zako maeneo yale yale ili kukomboa, ili kuharibu ule mtego ambayo adui alikuwa ameweka. Maseketereboshata, maseketerebosaka. Ngoja nikusomee andiko lingine kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi, kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 56 mstari wake wa 6. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Kuna kitu cha kuelewa pale. Anasema hivi: hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kwa hiyo wameotea nafsi yako ili waikamate waipeleke kifungoni, lakini wanataka kupitisha iko kifungo, wanataka kukipitisha wapi? Kukipitisha katika nyayo zako. Kwa hiyo wanaangalia nyayo zako ili kukamata nafsi yako. Sasa wataangaliaje nyayo zako na wewe umekanyaga chini, ili waweze kuiona nyayo yako kiwepesi bila wewe mwenyewe kujua? Watakwenda mahala ulipokanyaga, wataangalia kama huyu mchawi, huyu mganga ambaye tumemwona katika Ezekieli 21.
Ngoja nikurudisha kwenye Ezekiel 21 alafu uunganishe na hii hapa ya Zaburi, kuna kitu kingine utakielewa pale. Moja ya kitu alichokuwa anakiangalia mfalme wa Babeli anaotumia uganga pale katika njia panda, alikuwa anaangalia maini. Maini ni kitu ambacho kiko ndani ya huyu binadamu. Maini inawakilisha nini? Maini ina tafsiri nyingi. Maini, kumbuka, kisayansi ama kikawaida, maini ni sehemu ambayo chakula kinaenda, kikishakwenda kinameng'enywa, kikishameng'enywa kuna baadhi ya nguvu ama mafuta ama aina fulani ya chakula kinahifadhiwa ili mahala fulani huyu mtu atakapokuwa ajala muda mrefu ama atakapokuwa amefanya kazi za nguvu sana, nguvu zitakapompunguka, ile nguvu ambayo ilikuwa imehifadhiwa, yale mafuta ambayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye maini yaweze kutolewa ili tumike kama nguvu ya ziada katika kipindi hiki ambacho huyu mtu hana nguvu. Kwa hiyo adui alipokuwa anaangalia maini, maanake alikuwa anaangalia huyu mtu ndani yake ana nguvu kiasi gani. Je, nitume silaha gani ili kumwangusha? Kwa sababu Biblia inasema, je, awezaje mtu mwenye nguvu kuiteka nyumba ya mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Maseketerebosaka. Kwa hiyo anaangalia nguvu yako ni kiasi gani ili atumie nguvu iliyokuwa zaidi ya nguvu iliyokuwa ndani yako ili kukuteka nyara, kuteka nyumba yako nyara. Maseketerebo shandarababoseke. Na kwa nini ametumia maini na hajatumia ini? Kwa sababu gani? Kwa sababu sio tu anakuangalia wewe, lakini anaangalia mpaka watu ambao wanakuombeaga, watu ambao wanakusaidiaga, watu ambao wanashirikiana na wewe katika maombi. Anaangalia wana nguvu kiasi gani, ili silaha nitakayoitumia ikimfunga huyo mtu, hawa watu nguvu yao isiwe na uwezo. Nakwambia hivyo kwa nini? Nakwambia hivyo kwa sababu nataka uelewe ya kwamba ikiwa adui amechunguza nguvu yako akaiona ndogo akakufunga, kitu cha kwanza lazima uite nguvu zaidi kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka vitu vyake kabla hujamfunga mwenye nguvu yule, na huwezi kumfunga yule mwenye nguvu kama wewe hauna nguvu zaidi ya yule. Kwa hiyo ita kwanza nguvu za Roho Mtakatifu ukiingia kwenye maombi, ita kwanza nguvu za ziada, ita nguvu zaidi, ita kiwango kikubwa cha nguvu. Kiwango cha nguvu kikishaongezeka, tumia hizo nguvu sasa kujikomboa. Tumia hizo nguvu kukomboa watu wako. Tumia hizo nguvu kukomboa nyumba yako. Tumia hizo nguvu kukomboa baraka zako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ikiwa adui alikamata miguu yako, ikiwa adui alikufunga miguu yako, ikiwa adui aliteka nyayo zako, ikiwa adui alitumia nyayo zako kupitisha uharibifu, ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu aachilie ukombozi siku hii ya leo. Mungu aachilie ukombozi siku hii ya leo. Mungu aachilie ukombozi katika jina la Yesu. Akupe nguvu ya kukomboa miguu yako, akupe nguvu ya kukomboa nyayo zako. Ikiwa walichukua mchanga wa unyayo wako, moto wao ukashuke kutoka mbinguni uende mahala ambako ameweka huo mchanga, ikateketeze katika jina la Yesu. Ikiwa walifunga na vifungo, moto wao kutoka madhabahu ya mbinguni ushuke na kuteketeza hivyo vifungo. Chochote walichotamka kinyume na maisha yako, damu ya Yesu ikashuke ikanene mema. Damu ya Yesu ikashuke ikafute maneno yao. Damu ya Yesu ikashuke ikafute hukumu yao. Damu ya Yesu ikafute matamko walioyatamka katika jina la Yesu.